Na timu nyingi ambazo ni timu chache ambazo zimechukua back to back. Nakumbuka 2005 na 2006 AHLY amechukua mara mbili mfululizo. Tafsiri yake nini? Lakini pia amekuwa na ukata wa hivi karibuni wa vikombe vikubwa kama hivi. Tafsiri yake labda inaweza ikawa ni rahisi sasa kwa timu ya Simba kupitia nafasi hiyo kwa AHLY kutozoea sana Champions League kwa miaka hivi karibuni baada ya kupata ushindani wa baadhi ya timu kadhaa kama ilivyo kwa kule kwa Wydad na wengineo.
Mimi binafsi ninachoona kwa Simba, yani wanapaswa tu kuwapa heshima yao AHLY, wasijaribu kujilinganisha na AHLY, kwa sababu kama unataka kujilinganisha na AHLY ni timu ambayo ukianza kulinganisha kwa mchezaji mmoja mmoja, unaona AHLY wana profile kubwa wachezaji, lakini pia ukiangalia AHLY kwenye historia wamekuwa na historia nzuri kuliko wekundu wa Msimbazi Simba, lakini inapokuja swala la knockout huwa dakika 90 ndizo ambazo zinakwenda kuamua. Kwangu mimi binafsi, yani Simba waache kutembea na hiyo historia kwamba.